Hapa studio tupo na Innocent Bomani ambaye ni kaimu katibu ofisi ya Rais Secretariat ya Ajira katika utumishi wa umma. Lakini vile vile tupo na Bwana Engineer Samuel Tanguye ambaye ni mkuu wa idara ya TEHAMA ofisi ya Rais Secretariat ya Ajira katika utumishi wa umma. Vyuma viko hapa viwili, majibu yako yote kuhusu ajira za serikali basi wao watakuwa nayo. Karibuni sana. Na mbona mmenuna?
Hatujanuna, tuko kawaida.
Tuko vizuri.
Yaani jinsi mlivyokaa, mbona mmekaa kiserikali sana? Mpaka mnanitisha. Manake ndo imani iliyopo kwa mtu akianza kuiwaza serikali, nikafanya kazi serikalini, yani kuna ule serious fulani hivi, yani sasa na nyinyi mlivyokaa hivi mkaanza kunitisha kama mnataka kuwaaminisha watu kwamba serikalini ni ngoma ngumu, kumbe fresh tu.
Mambo rahisi kabisa.
Jana nimekutana na askari wa jeshi la polisi mrembo, yani amevaa ana nini zile lace wig, ana makucha marefu hadi huku. Nikaanza kumuuliza, wewe ni polisi gani wewe? Polisi ambaye umepaka makeup, una makucha marefu, una lace wig na nini? Akanambia ndio hivyo, mambo hubadilika. Msikariri kwamba polisi lazima awe amesuka twende kilioni, kucha zake hazina rangi, hapaki makeup. Kwa hiyo mambo yanabadilika. Kwa hiyo serikalini nako mambo yanaenda yakibadilika.
Kabisa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa, nikianza na kwako kaimu katibu mkuu. Ningetamani sana kwa faida ya mtazamaji sasa utuambie, tunapozungumzia Secretariat ya Ajira tunazungumza kitu gani? Mnafanya kitu gani? Kwa nini serikali ikaamua kuwa na Secretariat ya Ajira? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Sekretarieti ya Ajira ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma, sheria namba 298, na malengo makuu ya taasisi kuanzishwa ni kuendesha michakato ya ajira kwa niaba ya waajiri nchini. Hilo ndio lengo kubwa, lakini zipo shughuli nyingine ambazo Sekretarieti ya Ajira inazifanya, pamoja na kwamba jukumu kubwa ni kuendesha michakato ya ajira, lakini pia Sekretarieti ya Ajira inalo jukumu la kuhifadhi kanzi data za wataalamu mbalimbali ambao wanapatikana baada ya michakato ya ajira. Hilo nalo ni jukumu la Sekretarieti. Lakini pia kuwa na orodha ya vijana wanaomaliza katika taasisi za umma na taasisi binafsi kwa maana ya universities. Orodha hizo tunapaswa kuwa nazo za vijana graduate wale, lakini pia hata wale wanaosoma kwenye tertiary schools, hizi vyuo vya kati. Pia Sekretarieti ya Ajira ina jukumu lingine la kutafuta wataalamu wenye uweledi. Hilo nalo ni jukumu la Sekretarieti. Kwa hiyo yako majukumu mengi, lakini jukumu kubwa ni kutafuta wataalamu kwa maana ya vijana ambao wanaajiriwa sasa kuingia katika utumishi wa umma na kwenda kutekeleza majukumu yao mbalimbali katika kuhudumia jamii.
Okay.
Kwa hiyo kuanzishwa kwa Sekretarieti lengo lake kubwa lilikuwa ni hilo. Kwanza ni kuwaondolea waajiri kazi ngumu ya kuchakata mchakato wa ajira, kwa sababu kabla ya Sekretarieti kuanzishwa waajiri mbalimbali walikuwa wanaendesha hiyo michakato ya ajira. Kwa hiyo mchakato ule unachukua muda mrefu, lakini pia ikumbukwe kwamba waajiri mbalimbali katika taasisi za umma wana majukumu yao ambayo wamepewa kisheria. Sasa moja ya jukumu hilo ilikuwa pia ni kuendesha michakato ya ajira. Sasa serikali ikaja na mfumo kwamba ni vizuri Kukawepo na taasisi moja tu ambayo itakuwa inaratibu mazoezi haya ya ajira nchini, lakini pia ni kuirahisishia serikali kupata takwimu sahihi za wangapi wameingia katika utumishi wa umma, wangapi wanahitajika katika utumishi wa umma. Kwa hiyo ina maana badala ya kutafuta kwa mwajiri mmoja mmoja, taasisi moja, taasisi nyingine, lakini ukitaka kupata taarifa kama hizo unazipata Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo serikali ilikuja na mfumo huo kwamba tuwe na taasisi moja ambayo itakuwa inachakata kuanzia nafasi zinapotengwa serikalini, kwa maana ya kwamba kwenye taasisi mbalimbali wanapoomba vibali na kukasimu kufanya ile mchakato ya wanahitaji watumishi wangapi. Basi baada ya hapo wanapowasiliana na utumishi, kwa maana ya idara kuu utumishi, ofisi ya Rais utumishi, wanapopewa kibali, basi vibali hivyo vinatumwa sekretarieti na pia vinatumwa kwa mwajiri, ili sasa kuendesha ile michakato na kuweza kuwapata hao wataalamu ambao watapelekwa kwenye taasisi mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo serikali inakuwa na urahisi wa upatikanaji wa wataalamu.
Wako. Okay.
Yes.
Sawa. Ni tumesema miaka mingapi sasa tangu ilipoanzishwa?
Sasa hivi sasa ni miaka almost 14 sasa.
Miaka 14 sasa hivi.
Yes.
Kama angekuwa mtoto sasa hivi yuko
Yuko form 3, form 4.
Sawa. Sasa tumefanikiwa kwa kiasi gani? Kwa asilimia ngapi ukipima ndani ya hii miaka 14?
Ukiangalia secretariat kule tulikotoka mpaka hapa tulipo, kwa tathmini yetu, yani secretariat imemove kwa asilimia 90 above. Kwa nini?
90 na zaidi.
Yes, 90 na zaidi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tumetembea step kwa step kwa miaka yote hiyo 14. Tumetoka kwenye kuandika barua kwa mkono, unatuma kwa njia ya posta, unakuwa huna uhakika kama barua imefika au haijafika
Kama imefika au haijafika. Kama imesomwa au imewekwa kwenye dustbin.
au imepotelea wapi, hakuna mtu anajua. Lakini pia unapofanya mtihani kuja kujua matokeo yako inachukua muda kiasi, kwa sababu
Yaani kwa maana ile interview.
kuna process pale ya usahishaji mitihani. Sasa zote hizo secretariat imeweza kumove na kuona kwamba challenge hizi ambazo zinapelekea labda kuchelewesha baadhi ya vitu, lakini pia kupunguza malalamiko ya waombaji, kwa maana ya kwamba mimi sikuona barua yangu, barua yangu ilifika wapi, haikufanyiwa kazi. Sasa yote hayo tukaona secretariat ni challenge, tutoke huko tuliko ili tu move kwenda sehemu ambayo ni rahisi zaidi, ambayo inawapa pia waombaji uhakika kwamba maombi yangu yamepokelewa. Ndio tukaja na mifumo sasa.
Sasa kabla hatuja kwenda huko, tutafika huko.
Mifumo sasa.
Kwa sababu leo kwa faida mtazamaji tukwambie tuko hapa kwa ajili ya kujadili swala la ajira kidijitali.
Ndio.
Sasa hii ajira kidijitali ikoje? Tunafahamu kwamba kuna ile ajira portal. Si ndio?
Ajira Portal, yes.
Ajira portal ambayo watu wanaomba ajira kwa njia ya mtandao.
Yes.
Lakini sasa kuna ajira kidijitali. Hii ikoje, tofauti yake ni nini? Kwa hiyo mtakuja kutuambia hapo baadaye. Lakini tukibaki hapo hapo kwako, ni mtu anayetakiwa, umeongelea hapo vijana wanapoomba. Sifa zipi ambazo zinapaswa mtu aombe ajira serikalini? Yaani ni nani? Ni mtu wa namna gani? Mwenye sifa zipi ambaye anapaswa kuomba ajira serikalini?
Mtu ambaye anapaswa kuomba ajira serikalini ni mtu yoyote yule ambaye ana sifa za kimsingi za kuajiriwa katika utumishi wa umma. Na kila taasisi na kila kada imeainisha kada na ni sifa zake.
kwamba mtumishi fulani wa kada fulani anapaswa kuwa na sifa hivi. Lakini kuna sifa ambazo ni common kwamba mtumishi wa umma basi anapaswa awe na sifa zifuatazo. Hizo ni general. Kwanza, integrity yake iwe ya hali ya juu, lakini pia mtumishi wa umma awe tunasema kwamba awe honest. Hatutarajii kupata mtumishi wa umma ambaye sio honest, japokuwa wanaweza wakawepo, lakini kuna means za kufanya. Lakini pia mtumishi wa umma anapaswa kuwa muwazi,
Kuwa mwadilifu, mwaminifu, muwazi.
mwaminifu, muwazi, anayeheshimu sheria na muwazi kwa maana ya kwamba unapotekeleza majukumu yako ya utumishi wa umma, hatuhitaji sisi kupata concealment, yani unafanya vitu kwa uficho.
Muwazi kivipi?
Hapana.
Kompyuta yako mtu akipita tu hapo kidogo unaiziba hivi. Hiyo inaweza kuwa kusema yaani utafikiri mtu anaangalizia majibu hivi.
Yani
Akipita umeisogeza hivi. Au
hapana, sio kwa staili hiyo, lakini ni kwamba mtumishi wa umma hapashwi kuwa na vitu ambavyo vina run behind the scene, ambavyo aidha viongozi wake au superior walioko juu yake hawavifahamu. Kwa hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba lazima awe muwazi kwa viongozi wake ili aweze kupewa maelekezo au clarity ya jambo analolifanya, kwa sababu asije akafanya mambo kwa namna yake mwenyewe kinyume na taratibu za uendeshaji shughuli za serikali.
Okay.
Kwa hiyo ukifanya kinyume na uendeshaji wa taratibu za serikali, maana yake unaiweka serikali katika mazingira ambayo inaweza ikapelekea kuchukiwa na wananchi.
Okay.
Kumbe ni matakwa yako wewe mwenyewe, sio matakwa ya serikali. Ndio maana tunasema sasa kuwepo na uwazi wa kile unayoyatekeleza kwa wale ambao wanakuhusu.
Okay.
Lakini sio kila mtu anayekuja unamwambia no, hapana, sio.
Kwa hiyo usiri nao kumbe unahitajika.
Usiri, yes, usiri.
Yaani pamoja na kwamba uwazi unahitajika, lakini usiri pia unahitajika.
Ndio. Yes, yeah.
Kwa maana ipi?
Usiri kwa maana ya kwamba unapokuwa ukitekeleza majukumu ya umma lazima utunze siri za umma, kwa sababu si kila kitu lazima mtu akifahamu. Hapana, atakifahamu yule anayepaswa kukifahamu. Yaani hii inatokana tu na mambo kama kwenye familia hivi. Si kila mtu anapaswa ayafahamu mambo ya nyumbani kwenu. Wala ambao yanawahusu basi watayafahamu, wala ambao hayawahusu basi hawana budi, hakuna sababu ya wao kuyafahamu.
Watayafahamu.
Na serikali inafanya kazi hivyo hivyo. Yale ambayo yanapashwa kufahamika basi yatafahamika kwa wale wanaohusika. Kwa hiyo huo ndio usiri tunaosema. Lakini pia tunasema kwamba utunzaji wa nyaraka za umma za serikali, yani kwa maana kwamba afisa anapoajiriwa serikalini anakuwa na uwezo wa kuona taarifa mbalimbali ambazo zinapita kwenye deski lake. Sasa lazima sasa tunaposema usiri kwamba hana sababu yoyote ile ya kumwambia mtu asiyehusika kuhusu jambo fulani. Huo ndio usiri tunaozungumza.
Okay.
Yes.
Sawa. Na sasa nije kwako bwana engineer. Samahani nasahau. Engineer Samuel Tanguye.
Karibu.
Natamani kufahamu tangu Ajira Portal ilipoanza ina muda gani sasa hivi? Naamini taasisi ilianza alafu baadaye ndo Ajira Portal ikaja, si ndio? Ni muda gani sasa?
Yes. Takriban miaka 8 sasa imekamilika toka tumeanza kutumia mfumo wa Ajira Portal, na mwaka huu kuelekea mwezi wa 7 wa 8 itakuwa inatimiza miaka 9 toka imezinduliwa.
Miaka 9.
Miaka 9.
Okay. Na tumefanikiwa kwa nini tulianzisha Ajira Portal? Na nataka pia kujua hiyo sababu iliyosababisha tuianzishe imefanikiwa kwa kiwango gani?
Okay, unajua wakati ule taasisi yetu inaanzishwa kama alivyosema kaimu katibu hapa, ilikuwa inapitia mabadiliko mengi.
Kama mafanikio yapo.
Kwanza wakati ule namna tu ya kupokea maombi ya kazi kwa Watanzania wote nchini haikuwa kazi rahisi. Naamini wewe hujawahi kuona barua za maombi ya kazi labda Clouds hapa zikaletwa kwa njia ya magari na vifurushi na magunia. Sasa sisi tulipokea barua kwa wingi wa namna hiyo na kadiri tulivyokuwa tunakwenda maombi yale yalikuwa ni mengi, lakini malalamiko ya wakati ule, upotevu wa nyaraka kama barua, na sisi tusiweze kujua kama ilipotelea kwetu, imepotelea mahala kwingine. Lakini uchambuzi pale ambapo mtu anapokuja kulalamika kwamba sijaona maombi yangu ama sijapata wito wa kuitwa kwenye usaili, ilituia ngumu. Na katika mazingira yale tulikuwa tunachukua muda mrefu sana wa kuendesha michakato ya ajira, zaidi ya miezi 3 au kwenda 4. Na hicho ndicho kikatufanya sasa tubadili namna ya kuendesha mchakato wetu wa ajira. Kwa wazo la Ajira Portal lilianza wakati ule tukidhani tuwe na njia bora ya kupokea maombi ya kazi. Na njia hiyo tukasema kijana ataingiza maombi yake tu mara moja, kwa sababu wakati ule kulikuwa kuna malalamiko pia, vijana wanaingiza kila anapoleta maombi yake kwa njia ya barua, ili mlazimu atumie njia, anunue stamp ama atume kwa njia ya registry ama atume si EMS. Kwa hiyo kulikuwa kuna gharama zinazomfikia muombaji wa ajira mara kwa mara. Kwa hiyo ni changamoto hizo zikatufanya sasa tuwe na mfumo mmoja ambao utamwezesha kijana kuingiza taarifa zake mara moja, na pale ambapo anaona nafasi ya kazi aweze kuomba
Okay, kwa hiyo unachofanya ni kuingiza taarifa zako kwanza. Wewe ni nani, umefanyaje, zinakuweko pale.
mara moja, zinakuwepo pale.
Kwa hiyo nafasi zinapotoka unatakiwa tena kuomba, sio kwamba nyinyi mmeona kwamba let's say nafasi zimetoka TRA. Nyinyi mnapitia wale ambao mna taarifa zao na kuona kwamba huyu anaweza kufaa, lazima tena aombe.
Yes, ni lazima aombe kwa sababu kazi yoyote unapoiona ni lazima uwe kwanza una sifa, kwa sababu wanaoingiza taarifa zao kwenye mfumo wa Ajira Portal ni Watanzania wote, ukiwemo hata wewe. Hata mimi mwenyewe taarifa zangu zipo, lakini pale ambapo ninaliona tangazo la kazi sasa najiona mimi ndio nina sifa na ninaweza kuomba. Na ndio utaratibu kwamba ukiona jambo unaomba, lazima uombe ndio upewe.
Lazima uombe ndo upewe. Siwezi tu kutoka kwa ngambia nakupa wakati hujaniomba.
Kabisa kabisa kabisa.
Mbona mmecheka sana? Sijamaanisha hivyo.
Umeongea uhalisia.
Kwa sauti ya JK sijamaanisha hivyo.
Kabisa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo tumefikia wapi? Tuko pazuri, inaridhisha.
Kimsingi mfumo wetu wa Ajira Portal ulianza katika hatua kama nilivyosema ya kupokea maombi ya vijana, lakini umeenda mbali zaidi kwa sababu sasa hivi sisi na waombaji kazi wetu tunajibizana kupitia mfumo. Ukiomba mfumo utakwambia nimeomba, ukiitwa kwenye usaili utaitwa na utapewa taarifa zote za wapi na siku gani utafanya ule usaili wako. Lakini mfumo huu wa Ajira Portal kama alivyosema kiongozi, tulikuwa nao jukumu la kuhifadhi wataalamu waliofaulu, tunahifadhi kwenye kanzidata. Kwa ajira amefaulu usaili hazitoshi.
Yaani kwamba amefaulu usahili lakini nafasi hazitoshi.
Kwa hilo jukumu pia linafanywa, lakini bado kuwapanga vituo vya kazi
Hapo hapo tukibaki hapo kwanza kabla kwenda kwenye vituo vya kazi. Kija ameomba, ameitwa kwenye usaili, amefaulu, lakini inawezekana tunahitaji nafasi 5, waliofaulu ni 10. Kwa hiyo hawa tunawaweka kwenye kanzidata kwamba hawa wana sifa.
kwenye kanzidata.
Je, zinapotoka nafasi anatakiwa aombe tena ili mumuite tena au mnatumia ufaulu wake ule wa mwanzo?
Moja ya jukumu kama alivyosema kiongozi hapo ni kuhifadhi wataalamu waliofaulu kwenye usaili kwa ajili ya kuwapanga pale ambapo nafasi zinajitokeza tena. Kwa wewe kija leo ukija ukafanya usaili wetu, kwa bahati nzuri ukafaulu, lakini usiwe miongoni mwa zile nafasi chache ambazo tulikuwa tumezitangaza wakati ule. Pale anapojitokeza mwajiri mwingine, sasa inakuwa ni zamu yako ya kukupanga kule, na hivyo tunaondolea Watanzania hawa gharama za kufanya usaili mara kwa mara. Na kanzidata yetu ile inadumu kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa ukifanya usaili ukafaulu, unahifadhiwa kwenye kanzidata ndani ya mwaka mmoja.
Kwa mwaka.
Ajira zinapojitokeza za kada yako, basi unaweza ukapata, na vijana wanafahamu hili na wamekuwa wakifurahia uwepo wa kanzidata hii.
Sawa. Hivi umri wa kuomba kazi serikalini Ukoje? Nadhani hiki pia ni kitu ambacho Watanzania wanapaswa kufahamu, yaani mwisho, kwa sababu tunaongelea vijana. Mimi nahitaji kuomba kazi serikalini, kwenye sifa pale nadhani haukusema umri wa mtu kwamba, kwa sababu kuna mtu anaweza anapoteza muda anaomba kila siku kazi serikalini.
Umri ni kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Miaka 18.
Miaka 18 na kuendelea ndio umri ambao unampa mtu sifa ya kuomba kazi kama sheria za nchi zinavyosema.
Kwa hiyo hatuna mwisho.
Mwisho upo kwa sababu lazima ustaafu.
Ni ule umri wa kustaafu.
Umri ni mwisho ni miaka 60. Lakini kwa sasa serikalini kuna ajira za namna mbili. Kuna ajira za mkataba na ajira za kudumu. Ajira za kudumu ni yule mtu ambaye ananufaika mwisho wa siku na yale mafao ya pensheni na vitu kama hivyo umevisikia. Na ili ufaidike kuwa na mapensheni mwisho wa siku lazima umeitumikia serikali kwa muda usiopungua miezi 180.
Ambayo ni miaka mingapi hiyo?
Miaka 15.
Miaka 15.
Miaka 15.
Kwa hiyo mtu mwenye umri miaka 35, sijui 40 hapo anaweza kaomba.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba mtu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45 anaweza akaajiriwa kwa masharti ya kudumu, na ndizo ajira nyingi tunazitangaza. Lakini zipo ajira ambazo tunazitangaza ni za mkataba, ambapo hata yule mwenye miaka zaidi ya 45 anaruhusiwa pia kuomba, ili mradi tu asiwe hajafikisha umri wa miaka 60.
Kwa kumbe bado nina nafasi ya kufanya kazi ya kufanya kazi serikalini.
kubwa tu
Sawa. Moja kati ya changamoto kubwa sana na nimekuwa nikutana nayo hata kwenye mitandao ya kijamii watu wakilalamikia sana ni amepigiwa simu na mtu akamwambia kuna nafasi ya kazi na nafasi ya kazi unaweza kuipata endapo utanitumia shilingi 200,000. Lakini hakuna kuonana, we tuma pesa, mimi nitakupambania uweze kupata ajira.
kupata.
Na tunafahamu kwamba swala la ajira ni tunasemaga ni bomu la kidunia, ni sio tu Tanzania na sio tu Afrika, dunia nzima inakabiliana na tatizo la ajira. Na kama tunavyofahamu kwamba vijana ni bado ndio wengi zaidi, na sisi sote tunahitaji hizo ajira. Kwa hiyo mtu hataki kufikiri mara mbili, ana hamu ya kufanya kazi kwenye taasisi fulani ya serikali, yani ana hamu nayo, alafu anakuja anapigiwa simu, ukitoa 200,000 unapata kazi. Yani hawezi kuiwaza 200,000, atampigia simu dada yake nani nani nani, atatuma ile 200,000. Hili limekaaje?
Asante sana Kija. Kimsingi hili kwa jinsi ulivyolielezea, mimi natoa wito kwa vijana na Watanzania wote, ajira ni bure kwanza Kuomba.
Kuomba.
Ikitokea mtu yoyote amekupigia simu, wewe mwombaji ajira, akihitaji hata shilingi 10 tu, ujue huyo ni tapeli moja kwa moja. Na hili tumekuwa hata sisi tukipata malalamiko hayo, lakini pia tunavieleza vyombo vya dola mara moja tunapompata mtu ambaye anawapigia watu au mtu akilalamika tunamwambia kwamba hebu tupatie hiyo namba. Kwa hiyo tunawasilisha kwenye mamlaka husika ili waweze kuendelea na taratibu zinazotakiwa kufanywa. Kwa sababu mtu anayeomba ajira kama wewe hivi au mtu mwingine, huyu mtu uwezo wake bado ndio anatafuta ili apate ajira, apate kipato. Sasa unapoanza kumwambia kwamba akutumie kiasi fulani cha fedha, huo ni wizi na ni utapeli. Kwa hiyo hili tunalikemea kwa nguvu zetu zote, kwa maana ya Sekretarieti ya Ajira ambao sisi tunachukua dhamana ya kuendesha michakato hiyo ya ajira. Lakini pia tutoe wito kwa vijana wote na waombaji wote wa kazi, mahala popote pale ambapo atapigiwa simu na mtu yoyote yule akidai fedha ili kumrahisishia mchakato wa ajira, basi huyo ni tapeli na anatakiwa aripoti mara moja. Anaweza akaripoti kwenye mamlaka zinazohusika kwa maana ya polisi, au anaweza kuripoti Sekretarieti ya Ajira moja kwa moja, ambao sisi pia tutachukua jukumu hilo kuwasilisha kwenye mamlaka husika ili taratibu ziweze kuchukuliwa.
Kwa hiyo hilo kwa kweli tunalikemea kwa nguvu zetu zote. Na wale wanaotumia nafasi hiyo kuwadanganya waombaji kazi, tunatoa wito kwao, njia hiyo hailipi kabisa.
Okay. Nataka kulinganisha kabla hatujakuwa na Ajira Portal na sasa hivi wakati tunayo, matukio ya namna hii yamekuwa, ulinganifu wake ukoje? Yamepungua kwa kiwango gani au yameongezeka? Tukoje hapo?
Kwa sasa hivi tukiwa na Ajira Portal, sisi tunaona tukipima na huko tulikotoka, tunaona yamepungua kwa kiwango kikubwa. Kwanza uelewa wa vijana na waombaji kazi umekuwa ni mkubwa. Pale tu ambapo atatakiwa kuombwa fedha, anapoombwa fedha, mara nyingi wanapiga kwenye help desk huko Secretariat ya Ajira kuwauliza kwamba mimi bwana nimepigiwa simu na mtu huyu na huyu na huyu, ameniambia hiki na hiki na hiki, je, ni kweli? Kwa sababu vijana wanajua Secretariat ya Ajira ndio wenye dhamana hiyo ya kuendesha michakato. Sasa kwa sababu wanakuwa watu wanapenya hapo katikati, hatujui wanakotokea. Kwa hiyo wanapouliza mara moja tunaambia hapana, hiyo sio Secretariat ya Ajira, na tunaomba sasa taarifa za huyo mhusika. Sisi tunataka namba tu atupatie. Akishatupatia zile namba, basi hiyo yeye anakuwa ameishia hapo. Sasa shughuli zingine hizi zitakazoendelea tunazijua sisi Secretariat ya Ajira pamoja na mamlaka nyingine. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa mambo haya yamepungua. Ila sasa iko hivi, kadiri siku zinavyokwenda, teknolojia inavyozidi ku advance na watu wanakuja na mbinu tofauti. Sasa challenge iko hapo. Wengine wanaibiwa kwa maana ya moja kwa moja kwenye simu zao. Sasa hii anakuja kujikuta kwamba yawe amefanya hizo negotiation hizo bila yeye kujijua. Inakuja anatokea sasa anaanza kulalamika na hela ameshatoa. Sasa hapo ndio inakuwa ni tatizo. Lakini kama akiripoti mapema hawezi kutoa hata shilingi moja, lakini pia taratibu zitachukuliwa dhidi ya hao watu wanaofanya hayo mambo ambayo sio ya kibinadamu kabisa.
Sawa. Kuwepo kwa vitendo vya namna hiyo na watu kuamini na kutoa hela, maana yake ni kwamba tunahitaji watu wanatakiwa kupata elimu zaidi. Wanatakiwa kufahamu kwamba kuna huu mfumo ambao mfumo huu hauwezi kukufanya wewe utoe pesa ili kupata ajira. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba kila kijana anaweza kupata hii elimu, kufahamu kwamba Tume ya Ajira, Sekretarieti ya Ajira imekuja na huu mfumo ambao una zaidi ya miaka 9 umesema. Kwa hiyo hakuna namna yoyote unaweza kulipia.
Labda tu niseme kabla sijasema tunafanya nini kwenye kutoa elimu ya umma, ni kwamba Sekretarieti ya Ajira kadiri tunavyotumia mifumo ndivyo ambavyo tunaondoa mianya ya watu kuweza kuchukua rushwa kutoka kwa vijana. Na kwa sasa hivi sisi Sekretarieti ya Ajira tumekuja na mfumo mwingine, mfumo ambao unarahisisha au unawezesha vijana hawa kufanya usaili kwa njia ya kidigitali. Sisi Sekretarieti ya Ajira tumeamua kuondokana kabisa kuonana na kukutana na vijana ana kwa ana, ili vijana wanalifahamu vizuri. Kwa kuwa hatukutana na vijana ana kwa ana, hata matumizi ya simu au njia nyingine mbadala tumeondoa. Tumeongeza uwazi kwenye michakato yetu na tunatumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kuwasiliana nao. Kwa na wao tuwaase tu kwa kuendelea kutumia miundombinu yetu ya TEHAMA kuhakikisha kwamba tunawasiliana nao kidigitali. Nje ya hapo wataendelea kuibiwa. Na kwa kusemea tu kidogo huu mfumo ambao nimeusema hivi karibuni ni kwamba tumekuja na mfumo ambao utawezesha vijana kufanya usaili katika maeneo jirani na wanakoishi kule kule mitaani kwao, kwa maana ya mikoani au kwenye wilaya zao, katika vituo maalum ambavyo tumeviainisha. Na hii ni kwa sababu hivi karibuni tumekuwa na changamoto kubwa ya vijana kuja makao makuu ya Secretariat Dodoma ama kwenye kanda zetu na hususan Dar es Salaam. Na hili limewafanya vijana wengine wengi kukosa fursa za kuja kushiriki Kwenye hizi saili zetu. Sasa tumewafikia mikoani ambako wataweza kufanya saili zetu kwa njia ya kidigitali huko huko aliko, majibu yatayapata huko huko aliko. Hili na lenyewe linawaondolea hizi changamoto ambazo anapofanya usaili mwingine kampigia simu, mimi nitafanya utaratibu tuweze kujua unapataje. Lakini uwepo wa mifumo sasa unaturahisishia sisi na vijana waendelee kuiamini mifumo, kwa sababu ndio njia pekee itakayoondoa kwenye hawa matapeli ambao wengi wanakuwa wanawasumbua vijana wetu kwa mitaani.
Tutarudi huko, umeniwaisha kidogo kufika hapo, lakini tutarudi kuuliza hapo zaidi. Lakini kuna nafasi za ajira zinazotokana na teuzi za mamlaka ya juu, mamlaka ya rais na kadhalika. Kwa mfano katibu tawala wa mkoa, wilaya, labda mkurugenzi wa halmashauri, manispaa na kadhalika. Hawa mnahusika nao vipi? Kwa sababu tunafahamu kwamba unapokuwa katibu tawala maanake umeingia kwenye ajira za serikali moja kwa moja, si ndio?
Ndio.
Umeingia moja kwa moja kwenye mfumo wa serikali, hata kama umetoka huko kwenye sekta binafsi, umeteuliwa, umekuwa mkurugenzi, katibu tawala, umeingia huko moja kwa moja. Hawa mnahusika nao vipi?
Katika swala hilo kuna mambo mawili. Kuna zipo zile teuzi ambazo zimekaa kikatiba ambazo Mheshimiwa Rais anayo mamlaka hayo ya kufanya hivyo. Lakini zipo zinazogusa Sekretarieti ya Ajira ambazo ni wakuu wa taasisi na watendaji wakuu wa taasisi.
Hapo tunazungumzia labda TRC, sijui NSSF hizo.
Sasa kuna baadhi ya hizo ambazo sisi tunaendesha saili zake. Lakini tukishaendesha zile saili, lazima mamlaka ya uteuzi iende kule kule
Wapi?
kule kwa mwenye mamlaka, kwa maana ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi tutaendesha michakato, tutawashindanisha huku.
Yaani sorry, hapo sijapaelewa vizuri.
Tukishamaliza
Yaani mtu ambaye ameteuliwa na rais leo, Kija ameteuliwa na rais, ameenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa taasisi fulani ya serikali. Huyu mtu au sijui mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala.
Aha. Yaani iko hivi. Zipo ambazo taasisi Sekretarieti ya Ajira inapewa kibali kuendesha saili zake za watendaji, yani kwa maana ya kuwatafuta watendaji wakuu wa taasisi husika.
Ukisema saidi zake, what do you mean? Okay.
Kibali kinapokuja sasa, Secretariat ambayo imepewa maelekezo kwamba kwamba inatakiwa kuendesha usaili wa kumtafuta mtendaji, kwa mfano labda mtendaji wa TTB kwa mfano, natolea mfano. Kibali hicho kikaja Secretariat ya Ajira, sisi tutaendesha ule usaili, tutatangaza kama kawaida, procedure zote tutazifuata mpaka tutakapompata Kija, kwamba Kija, Bomani na Tanguye hawa wamefaulu, wamefikisha zile maksi zinazotakiwa. Hawa sasa tunawapeleka kwenye mamlaka kwa ajili ya upekuzi.
Kwa hiyo kumbe nyinyi mnahusika
Tukisha yes, kwa sio zote.
baadhi.
Ni baadhi, sio zote. Hapo lazima niweke clear line.
Umeikataa sana hiyo.
Sio zote. Sio zote.
Ndio unakuta wale watu wanatajwa tajwa fulani au fulani au fulani, alafu mwisho siku unakuta hayupo, sio?
Sio zote. Kwa maana zile tu ambazo sisi tunapewa tunahusika nazo, mamlaka inatuelekeza,
Ndio hizo hizo baadhi mnahusika nazo. Kwa hiyo mnakuwa mnawatafuta wale watu, mnaomba CV zao labda kama ni vyeti na kadhalika.
tunawatafuta wale. Yes. Kila kitu kama mwombaji mwingine. Yani na hilo tangazo linakuwa ni kwenye public. Na hilo tangazo maana yake ni kwamba hauzuiwi hata ukiwa nje ya nchi.
Lakini ni Mtanzania.
Ni Mtanzania ambaye una sifa zile ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo utaomba na tutaendesha saili. Na hiyo kwenye kuendesha saili sisi hatuhitaji kwamba mpaka usafiri kutoka huko uliko, kama ni Switzerland au wapi, kuja hapa. Tutaendesha usaili tukiwa hapa hapa, wewe ukiwa kule kule. Tutakuhoji, Kama kawaida usaili wetu utaendeshwa, na tukishamaliza basi tutawasilisha kwenye mamlaka ambazo nimekuambia kwa ajili ya upekuzi. Baada ya hapo sasa taarifa zinapokuja sasa,
Wazee wa kazi wenyewe sasa
zinaporudi sasa kwetu, tunaipelekea sasa mamlaka ya uteuzi sasa, kwamba sisi zoezi letu sasa tumemaliza.
ya uteuzi ni hawa watatu
Kwa hiyo hawa watatu hawa wanazo sifa kwa mamlaka ulionayo sasa
wana sifa, utaamua ni yupi awe.
ni yupi kati ya hao. Kwa hiyo sasa sisi jukumu letu linakuwa linaishia hapo. Kwa hiyo tunaziachia sasa mamlaka za uteuzi ili ziweze kuendelea. Lakini ukija hizi zingine sasa, hizo ni mamlaka ya rais moja kwa moja kama ilivyo kwenye katiba, yeye anaendelea nazo tu.
Kwa hiyo akishamteua, na maanake kuna ile mtu ameteuliwa amekuwa mkurugenzi, nimeona ikipigiwa makelele sana, au katibu tawala, alafu baadaye anapoteuliwa kuna sifa anatakiwa kuwa nazo. Kwa mfano mkurugenzi wa halmashauri, katibu tawala, kuna sifa anatakiwa kuwa nazo, si ndio? Labda masters, sijui awe na kitu gani, haijalishi labda ni masters ya alisoma kitu gani. Hamhusiki kuthibitisha vyeti vyao?
Sasa sisi hiyo haiko kwetu.
Haiko kwenu, iko utumishi kwenyewe.
Haiko kwetu. Hiyo ni mamlaka nyingine kabisa.
Oh, sawa basi, sawa.
Yes.
Nilikuwa nataka kujua hapo, ehe.
Ndio.
Sawa. Mimi ni mtumishi wa serikali, let's say mwalimu.
Ndio.
Ninafundisha huko Mwanza Magu huko vijijini. Lakini nimetafuta sana uhamisho kwa sababu mbalimbali, labda za kumfuata mwenzi wangu na kadhalika. Au labda ni mimi ni mgonjwa nahitaji kukaa karibu na hospitali kubwa. Sasa labda nitoke Magu nihamie pale Mwanza jiji. Lakini hizi naona taratibu zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo nimeona kuna nafasi ya kazi nyingine serikalini ambayo naweza nikaomba. Hiyo nafasi ya kazi na lazima kuishi Mwanza jiji pale. Nikaomba. Nimeona kabisa nina sifa. Hii imekaaje? Sasa sijui nani atanijibu.
Aha. Anaweza akaanza Samuel hapo.
Mimi nashukuru kwanza kwa hilo swali, lakini niseme tu kwa watumishi wa umma tunazo taratibu nyingine ambazo inaweza kumwezesha kutoka pale kwenye kituo kimoja aliyopo kwenda kwenye kituo kingine pasipo kuomba kazi. Kwa waraka tulionao wa mwaka 2009 umeweka maelezo sawasawa kwamba kwa Watanzania wote ambao wako ndani ya utumishi wa umma, wao utaratibu wa kuhama kutoka kituo kimoja kwenda kingine uko wazi. Hilo ni eneo la recategorization. Mtu anaweza akaamua kama alikuwa ni mwalimu kaona kazi nyingine, anaweza akaomba tu kwa njia ambayo zimeelekezwa, ama akafuata njia ya uhamisho kwanza, ahame kama mwalimu kwenda kwenye taasisi anayoitaka, alafu baadaye sasa kule atabadilishwa kazi kwenda kuwa katika nafasi ambayo anaitaka. Lakini kwa hawa ambao tunawashughulika nao sisi ni wale ambao wanaingia kwenye ajira ndani ya utumishi wa umma kwa mara ya kwanza, labda tu iwe kwa zile nafasi ambazo ni nafasi za uongozi kama nilivyosema, ambazo mtu yeyote sasa anaweza akaiomba kwa sababu inakuwa ni nafasi ya juu kuliko ile ambayo alikuwa nayo. Kwa masuala yanayohusiana na uhamisho yanaratibiwa na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hao watumishi wanaotamani kwenda sehemu nyingine kufanya kazi wafuate utaratibu huo, ama wauone ule waraka uliotolewa na Katibu Mkuu Utumishi mwenyewe unaoeleza namna bora na sahihi kwa watumishi kuweza kuhama kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kubadilisha kazi anayoifanya kwa wakati huo.
Unacho kuongezea hapo?
Nacho kidogo tu kwamba huyu mtumishi ambaye anataka kuhama lakini inambidi aombe nafasi ya kazi. Sasa kuna mambo mawili. Huyu si kwamba tu anataka ahame, labda anaipenda ile kazi. Kama anaipenda ile kazi, basi kuna utaratibu wake wa kufanya.
Yaani kwa maana hiyo inawezekana hilo.
Inawezekana kabisa. Na kama anataka kuhama, pia kuna utaratibu wake wa kuhama serikalini. Hiyo havina shida kabisa. Kwamba ni kuwasilisha tu haja yake kwenye mamlaka husika, basi mamlaka husika zitatoa maelekezo ya jinsi gani anapaswa kufuata na anaweza kuhamia huko anakotaka kwenda.
Sawa, tunafahamu kabisa na nadhani hata nyie hii changamoto mmeshawahi kukutana nayo za Kwenye kazi tunaweka na ubinadamu, kwa sababu ni haiwezi kunitofautisha mimi kuwa na cheo na hali yangu ya ubinadamu. Simpendi Kija. Yaani Kija huyu anajiona anajua sana, yani huyu anajiona sijui nani nitamkomesha. Unajua kabisa ana sifa zote hizo ambazo kwa mujibu wa sheria zimewekwa na kama ulivyosema waraka wa utumishi, unajua kabisa huyu mtu kutokana na mazingira haya anatakiwa kuhama, lakini mimi kwa sababu ndo nimekaa hapa juu, mimi si ndo boss, nataka nimuonyeshe who is a boss, sikuhamishi. Mimi nimeshawahi kutafutwa na dada mmoja hivi, mtumishi wa serikali, sitaki kutaja alikuwa anafanya kwenye eneo gani. Alinifuata hapa hapa, simfahamu, hapa hapa Clouds, akasema Kija, naamini, yani naamini katika wewe, naamini unaweza kunisaidia. Akajielezea, akasema mimi nimejifungua tena kwa operation, mtoto wangu alikuwa na miezi kadhaa, hana hata mwaka, lakini napewa uhamisho kwenda kwenye mazingira ambayo kutokana na kazi yangu mshono wenyewe hujakaa sawa, nitaanza kuwa na nginja nginja. Naomba unisaidie, nimepambana sana niweze kubaki hapa. Alikuwa hapa Dar, niweze kubaki hapa, lakini imeshindikana. Naamini wewe kwa unajuana na viongozi nani, unaweza ukanisaidia. Nina sababu, yani nina kila sababu ya kutohamishwa hapa, sababu nina hadi vyeti vya daktari, lakini mwajiri wangu amegoma, anataka mimi niondoke. Sasa wapo watu wa namna hii, mtu ana sifa zote za kuhamishwa, lakini bosi ameamua tu kwa sababu mbalimbali. Huyu anafanyaje?
Kimsingi Kija mtumishi kama huyo, hatukatai kabisa kwenye utumishi wa umma, ubinadamu upo, na baadhi ya waajiri wengine ni wakorofi by nature, anakuchukia tu from nowhere. Lakini napenda nikwambie kitu kimoja, utumishi wa umma sawa, una procedure. Hata kama bosi hakupendi, hana namna yoyote ile ya wewe kukufanyia dhuluma, iwapo wewe dhuluma hiyo utaifikisha kwenye mamlaka husika, itashughulikiwa na bila kujali bosi yuko katika level ipi. Huo ndio utumishi wa umma na ndio uzuri wake, kwamba kuna procedure. Leo nitakukandamiza wewe Kija hapa, lakini labda tu haufahamu njia ipi uifate, lakini ukiifata hiyo njia itakufikisha mahala ambapo hata huyo bosi mwenyewe ataambiwa na atakemewa, kwa sababu kila mtu ana haki yake kwenye utumishi, na mtumishi anapaswa kutimiza wajibu wake, lakini pia ana haki yake kama mtumishi, na mwajiri ana haki yake. Kwa hiyo sasa mtu kama yule alipaswa tu kuelezwa njia za kufuata ni zipi, kwa sababu yawezekana mtumishi huyu anaandika barua alafu mwajiri anagoma kupitisha, sipitishi. Asipopitisha maana yake haujafanikiwa. Lakini mwajiri akigoma kupitisha, zipo njia za kufanya. Unaenda kwenye mamlaka nyingine, unaenda kuripoti kwamba mimi Kija nina 1, 2, 3, 4, 5, lakini mwajiri wangu ananigomea kunipitishia barua au ananifanyia vitu hivi na hivi na hivi na hivi, Ananitilia figisu.
Analetea figisu.
Kwa hiyo sasa serikali kwa kutumia vyombo vyake pia inachunguza kile unachokiripoti na ikibaini kwamba kweli mwajiri huyu ametia figisu, hatua uwaga zinachukuliwa, na hii ipo,
Hatua kali za kisheria
zinachukuliwa na wewe haki yako inabakia pale pale Kwa hiyo ni vizuri tu watumishi ambao wanakuwa na changamoto kufata zile taratibu.
unaipata.
Kama mwajiri anakuzuia, zipo kwa maana ya mamlaka. Kama ni vizuri akafika au akawasiliana na ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma, ambao ndio wenye mamlaka ya movement of labor katika nchi hii.
Sasa akilifikisha kule litatafutiwa ufumbuzi, na kama ni haki yake ataipata, na huyo mwajiri atapata pia haki yake, iwe positive au negative.
Ataipata. Au negative. Okay.
Yes.
Sawa. Hivi karibuni hapa alisikika Mheshimiwa Waziri Simbachawene alisema hivi na nukuu, zipo taasisi hazina furaha au hazitaki kutumia ofisi hii. Kwa hapo nadhani kwa ofisi yenu, kwa maana ya Ajira Portal.
Kwa maana Secretariat ya Ajira.
Yes, Secretariat ya Ajira, sorry. Hii ikoje? Na mna taarifa katika hili?
Aanze Samueli alafu nitamalizia.
Hiyo umenukuu kama ilivyokuwa nzima aliyosema
Yani
Okay. Unajua swala la ajira ni swala nyeti na ni swala ambalo linavuta hisia, hisia za Watanzania wote, hisia za sisi wenye watoto na wazazi. Na tunapokuwa tunasimamia jukumu hili ambao ni jukumu zito kwa kweli, kwa sababu idadi wanaohitaji kazi ni wengi kuliko idadi ya nafasi zenyewe. Kwa hiyo yawezekana yapo mazingira ambayo vijana wapo wanafanya kazi, wanajitolea labda kule, ama taasisi husika wanatamani waendeshe michakato ile kwa ajili ya kumpata mtu fulani ambaye labda walikuwa wamemlenga wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kwa kuwa ana vyanzo vingi vya taarifa, anayajua mengi zaidi katika hilo, lakini kubwa hapo nadhani alimaanisha ya kwamba tunaporatibu michakato yetu inakuwa ni kwa uwazi na ushindani wa haki.
Wanaomtaka.
Katika mazingira hayo huwezi ukamwandaa mtu wa kuweza kumpa ajira wapate nafasi fulani. Kwa hiyo kwa taasisi ambazo kama Mheshimiwa Waziri aliweza kuzisemea, maana yake zilikuwa ziko kwenye mlengo huo wa kwamba labda fursa za kuamua kupata jambo hili ili aweze kupata zinakuwa ni ngumu kwa michakato inayoratibiwa na Sekretarieti ya Ajira.
Kutaka mtoto wa fulani hivi. Tukisalia hapo hapo, hivi karibuni alisikika mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania alisikika akimweleza Mheshimiwa Rais kwamba wapo watu ambao si wa Tanzania lakini wapo huku serikalini, wamepata ajira serikalini. Mfumo wetu uko salama kiasi gani kuhakikisha, kwa sababu nafikiri moja kati ya sifa hujasema, lakini ni uwe Mtanzania. Tuko salama kiasi gani? Tunawezaje kuwa na wafanyakazi watumishi wa serikali ambao si wa Tanzania, na inawezekana hizo nafasi zingefaa kuwa za Watanzania. Watanzania wanakosa ajira kwa sababu kuna watu ambao si wa Tanzania wamepata hizo ajira. Mfumo wetu uko salama kiasi gani kuhakikisha kila anayeomba anaitwa kwenye usaili na anayepata nafasi hizi ni Mtanzania?
Asante sana, nadhani ni jambo zuri na sahihi. Mfumo wetu wa Ajira Portal uko salama kwa sababu umeunganishwa na mifumo mingine kwa ajili ya kubaini mapungufu kama hayo. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye anatakiwa kuajiriwa ndani ya utumishi wa umma lazima awe Mtanzania. Na ili uweze kuwa Mtanzania ni lazima uwe umesajiliwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Wale wanasajili watu tofauti tofauti, lakini kubwa wanasajili wa Tanzania. Na sisi ili uweze kuingia kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal, jambo la kwanza mfumo utakutaka ni kuingiza namba ya utambulisho wa uraia wako. Kwa hiyo ukiingiza namba ya utambulisho kile ya NIDA, sio kitambulisho cha NIDA, ile namba ya utambulisho ambayo tayari taarifa zako zimekusanywa, sisi pale tunaamini wewe unakuwa ni Mtanzania. Na wale tu wenye namba za vitambulisho vya taifa ambao pia uraia wao ni Watanzania ndio pekee huweza kuruhusiwa na kuendelea kuingiza taarifa zao kwenye mfumo, na ndio hao pekee huweza kuomba kazi na hatimaye kufika hatua ya mwisho. Lakini tunayo idara ambayo inahusika na masuala ya udhibiti wa ubora, ikiwa ni pamoja na uhakiki wa vyeti na sifa za watu mbalimbali tunaopeleka kwenye utumishi wa umma. Idara hii imekuwa ikishirikiana na idara nyingine za serikali kuhakikisha kwamba wale wote wanaoajiriwa kwanza wana sifa kwa mujibu wa matangazo na vyeti walivyowasilisha, lakini pili ni Watanzania halisi. Yes.
Okay, kwa hiyo labda ukitokea mtu mna mashaka naye mnapeleka kule ili
Sio ikitokea mtu mwenye mashaka naye, wote wanaopita mchakato kupitia Sekretarieti ya Ajira, kabla hatujawapeleka kwa waajiri, jambo la uhakiki wa taarifa zao Huwa ni namba moja kabla hatujatoa majina ya vijana, ikiwa ni pamoja na eneo la uraia wao.
Okay. Sawa, tukiwa tunaelekea kumaliza, na miaka hivi karibuni kulikuwa na taarifa za wafanyakazi feki, sijui wafanyakazi hewa, sijui kuna watu wanalipwa mishahara lakini ukuti walishapoteza maisha miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo zile pesa serikali inatumia gharama kubwa, yani inatumia pesa nyingi sana, lakini inaenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi, inaenda kwenye mifuko ya watu na kadhalika. Na umezungumza hapo swala la kanzi data, mnahusika vipi katika hili kuhakikisha kwamba tunafahamu kwamba tulitoa ajira kwa vijana 100, katika hao vijana 100 au tuna ajira kadhaa ambazo nyinyi mmezisababisha ziwepo, kuhakikisha kwamba hawa watu bado wapo kwenye ajira, kama mtu amepoteza maisha, amepoteza sifa za kufanya kazi, ili wasiendelee, pesa siendelee kupotea. Mnahusika kwa namna gani?
Uhusika wetu hapo uko kwa namna mbili. Moja, kwanza kuhakikisha hatuingizi watu ambao wana vyeti feki. Hiyo ni moja, kwa sababu akiingia nayo ni tatizo. Lakini cha pili ni kwamba pale tunapowapeleka kwa waajiri, waajiri huwaga tunawataka kutupatia ripoti, nani ameripoti katika kituo chake cha kazi na nani hajaripoti katika kituo chake cha kazi. Na baadaye pia huwaga tunapata feedback sisi wenyewe, huwaga tunafanya ile trace study ya hao tuliowapeleka kwa waajiri, maendeleo yao yakoje, wanafanya nini, na tupate feedback kutoka kwa waajiri kwa hao watu tuliowapelekea.
Kila baada ya muda gani?
Kila baada ya miezi 6 huwaga tunafanya at least kupata zile feedback,
Kwamba huyu mtu bado yuko hapa, na kama hayupo amepelekwa wapi?
huyu yupo, na kama hayupo basi tuarifiwe secretariat, kwa sababu si kila mtu anayepangwa anaenda kuripoti. Kuna
Na hiyo inakuwa endelevu miaka siku zote, au mna baada ya muda fulani mnaachana nao, mnafuatilia wale wengine?
sisi hii sio endelevu kwa maana ya kwamba zipo sasa mamlaka zingine ambazo zina take over, kwa maana ya kwamba Tume ya Utumishi wa Umma kwa maana hiyo kwamba wage inapelekewa taarifa za watumishi walioko.
Zina take over hapo. Okay. Sawa, asante. Tuhitimishe sasa na mfumo wetu wa kidigitali. Ajira kidigitali ulianza kugusia pale mwanzo.
Yes.
Tumeanzisha huu mfumo kwa dakika kadhaa hapo ili tuweze kuhitimisha.
Nakushukuru sana, na ni kweli kwamba tumeanzisha mfumo wa kidigitali unaojulikana kwa jina la Online Aptitude Test System, mfumo ambao imekuwa ni kilio cha vijana hawa. Awali licha ya kwamba tulikuwa tunatumia mfumo wa Ajira Portal, bado vijana wetu tulikuwa tunawasafirisha kutoka kwenye mikoa yao kuwaleta kwenye vituo na kuweza kufanya usaili, na wakati ule ule walikuwa wanapata changamoto za gharama wanazozitumia mahala pa kuishi, lakini pili ajali barabarani wakiwa wanasafiri. Na kwa upande wa serikali tulikuwa tunatumia gharama kubwa kwanza kwenye kutoa kopi ya ile mitihani ya usaili, lakini pili gharama za kuwaleta wataalamu kwa ajili ya kusahihisha, na ilikuwa inachukua siku kadhaa. Na wakati huo huo tulikuwa waajiri nao wanawataka wapate vijana wale kwa wakati. Kwa hiyo serikali imetuwezesha fedha, tumeweza kujenga mfumo utakaowezesha vijana hawa kufanya usaili katika vituo ambavyo viko jirani na maeneo yao, nikimaanisha ndani ya mkoa na pengine kwenye wilaya zao wanakoishi huko huko. Na hii itawasaidia wao sasa kuweza kwenda kufanya usaili ule na kurudi nyumbani wakiwa wanasubiri hatua nyingine ya usaili. Faida kubwa ya mfumo huu ni kwamba vijana watapata matokeo yao muda mfupi tu baada ya kuwa wamefanya ule usaili, na hili linazidi kuongeza uwazi kama nilivyogusia wakati ule kwamba ile kamjue nani, piga simu zinaanza kujiondoa zenyewe kwa michakato ambayo tunaiainisha. Lakini kingine ni kwamba watatumia vituo maalum na hatutawahitaji kuja na laptop ama simu, kwa sababu tayari vituo ambavyo tumevipata sisi vina miundombinu wezeshi ya wao kuwawezesha kupata huduma hizo ambazo tunazisema. Na mfumo huu umelindwa kitaalamu kiasi kwamba usalama wake uko wazi na vijana wasio na wasiwasi. Yalikuwepo mashaka ya kwamba Mtu anaweza akawa nyumbani akamfanyia mwenzie. Lakini niseme tu kwamba kwanza hatua zile za ukaguzi zitaendelea. Atakapofika pale, sisi kwa kushirikiana na ofisi za ukuu wa mikoa tutawakagua vijana, lakini atakapoingia ndani ya chumba ndipo tutampatia ile link ya kwamba sasa tumia link hii kwa ajili ya wewe kuweza kupata ule mfumo. Katika mazingira yale vijana hawa hawatakuwa na simu wala kitendea kazi kingine. Na kwa namna tulivyofanya mfumo wetu, atakapoingia yeye ndani ya mfumo ule atakuta taarifa zake ikiwa ni pamoja na ile namba yake ya usaili na mitihani anayokwenda kuifanya. Kwa ile inampa imani kwamba yeye ni yeye, lakini mwingine ambaye akijaribu kuingia kwenye akaunti ile ya kijana hataweza kuingia. Na ili vijana
Kuna code fulani ambayo unatakiwa uingize, unapewa pale pale.
sasa vijana kupitia mfumo watatumia zile zile credentials zao wanazotumia kwenye mfumo wa Ajira Portal.
Okay.
Yaani hatujataka kuwachanganya. Zile zile anazozitumia kwenye mfumo wa Ajira Portal kuingia kwenye akaunti yake ndizo hizo hizo akija kwenye mfumo wetu wa online aptitude test atazitumia hizo hizo pia. Kwa hiyo tumehakikisha ulinzi uko vizuri na kwamba taarifa zao zitakuwa sahihi. Rai yangu ni kwao vijana wasisahau zile username na password wanazozitumia kwenye mfumo wa Ajira Portal, kwa sababu ndizo ambazo wakija kwenye mfumo wataingia kwa kutumia credentials hizo hizo. Lakini faida nyingine ni kwamba hata sisi kwa upande wetu umetupunguzia gharama. Yule muda wa usahishaji tuliokuwa tunautumia haupo tena, na zile siku walizokuwa wakisubiri 3 mpaka 7 wakisubiri matokeo yao kwa sasa hivi hazipo tena. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao tumeuanzisha na unaendelea kutumika, na tumeanza kwa kada za watu wa shahada na hivi karibuni tutaendelea mwezi wa 5. Tuwaombe tu wale wote waliokwisha kuomba kazi wajipange kufanya saili katika vituo jirani na maeneo wanakoishi.
Sawa, shukran sana. Ni Engineer Samuel Tanguye ambaye ni mkuu wa idara ya TEHAMA ofisi ya Rais Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma, lakini yuko hapa na ndugu Innocent Bomani ambaye ni kaimu katibu ofisi ya Rais Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma, tukizungumzia hapa masuala mengi ambayo yanahusiana na ajira, lakini kikubwa tutaka kuintroduce hii programu ya ajira kidigitali kama ndugu yangu Tanguye alivyoielezea hapo. Kama una maswali zaidi, kuna namba ya kupiga ajira ya kwenu, call center maybe, au na mengineyo.
Call center.
Nafikiri sasa kwa sababu ya muda umepata
Hii namba ya call center.
au kwa faida ambaye afahamu website yenu unaweza ukamtajia.
Website yetu ni www.ajira.go.tz, lakini pili, kwa wale ambao wanahitaji ufafanuzi zaidi wanaweza wakapiga kwenye namba hii ya 026 216 0350, na hii ni namba ya contact center yetu ambapo akipiga pale hata sasa ataweza kuhudumiwa na wataalamu ambao wako pale kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania.